Zungumza na wanahabari, mchezo ulikuwaje zaidi kiufundi?
Kwa jina naitwa Mathias Wandiba, ni kocha msaidizi wa timu ya Geita Gold. Kikubwa kwanza tunamshukuru Mungu kwa maana kwamba mchezo umeweza kuisha salama, lakini kikubwa ni kwamba tumeweza kupoteza mchezo. Tumepoteza, wenzetu wameweza kutuwini na mwisho wa siku wameweza kupata pointi 3. Kwa kikubwa ni kwamba sisi kama benchi la ufundi tumeona mapungufu ya timu yetu, tumegundua ni wapi tumekosea, ni wapi vijana tukae, basi tunafikiri tutarekebisha katika game ijayo. Game ya leo tunasema tumeipoteza. Tunawapa tu pongezi wenzetu Simba, wameweza kuwini game. Kwa hiyo mwisho wa siku tunawapongeza pia wachezaji wetu wameweza kucheza kwa kujituma, lakini mwisho wa siku ni kwamba umakini umekuwa poa, mwisho wa siku tumeweza kupoteza mchezo.
Karibuni kwa swali.
Sawa mwalimu, kwanza pole na matokeo ya kupoteza bao 3-0, lakini swali langu ni kwamba kuna wakati ulikuwa timu yenu ilikuwa imedominate mchezo, ilikuwa inacheza tofauti na Simba, lakini mnapofika katika eneo la mwisho mlikuwa mnaonekana kama mnakosa nafasi ambazo mlikuwa mmezitengeneza. Pengine nini ambacho kiliwafanya nyinyi mshindwe kufungua ule ukuta wa Simba na mwisho wa siku kutengeneza nafasi nyingi ambazo pengine katika hizo nafasi nyingi ambazo mlizipata mngepata mabao?
Ya, nafikiri mipira mingi tumeweza kuingia sana kwenye goli lao, lakini ni kwamba umakini wa center forward yetu basi ukawa mdogo, lakini tumepata nafasi, tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia, lakini wenzetu wameweza kutumia nafasi walizozipata, mwisho wa siku wameweza kuwin game. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba sisi nafasi tulizozipata hatujazitendea haki, wenzetu wamezitendea haki. Kwa hiyo ndio maana nimesema umakini umetukosesha kupata matokeo katika mechi yetu ya leo.
Swali la pili. Karibu.
Wandiba, inasemekana George Mpole hakuwepo kwenye kikosi, lakini amefanya mazoezi jana, leo umemtumia na ndio mfungaji wenu ambaye mnamtegemea. Kulikuwa kuna umuhimu wote wa kumtumia leo na match fitness yake ya leo mlionaje, mmeridhika nayo?
Mimi nafikiri sisi ndio wenye timu. Sisi ndio wenye timu, tunajua alikuwepo au hakuwepo, kwa sababu nyinyi mko kwenye sentesi, tetesi. Sisi tunajua kwamba ni mchezaji wetu. Kwa sababu kwanza hata mlisema wengi walikuwa wanasema hajasajiliwa, hajasajiliwa. Kwa hiyo ukiona amecheza ujue ni mchezaji wetu na tulikuwa naye. Kwa hiyo hizi nyingine zilikuwa ni rumors, lakini mwisho wa siku na wengi walisema kwamba hayupo, hajasaini, lakini leo kacheza na alikuwepo kwenye timu muda wote. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni mchezaji wetu. Ukiona tumemtumia kwa utaratibu wa TFF, tusingemtumia kama sio mchezaji wetu. Kwa hiyo ni mchezaji wetu, ndio maana tumeweza kumtumia.
Swali la mwisho. Karibu.
Kocha, pole kwa matokeo. Kiufundi unadhani Simba iliwazidi wapi?
Ya, nafikiri kiufundi Simba walikuwa tuseme tu labda ukiangalia wamepata matayarisho mazuri. Nafikiri matayarisho yao mazuri ndio yameweza kuwapa fitness mechi, lakini ukiangalia kiufundi kila mechi ilikuwa imebalance. Tuseme tu wamepata nafasi walizozitumia ndio wamezitumia, lakini mwisho wa siku ukiangalia mechi ilikuwa 50 kwa 50. Kwa hiyo mwisho wa siku unapocheza unaweza ukiteleza kidogo mwenzako anatumia nafasi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumeweza kuteleza, wenzetu wameweza kutumia nafasi ambazo wamezipata.
Asante kocha.
Yeah.